Naomba tumpe angalau kibwagizo kidogo kutumbuize mgeni rasmi jamani. Tunaomba tusimame kidogo. Haya, DJ twende. Haya, nyumbani, nyumbani jamani. Haya. Haya, mwanasheria wetu naye anapanda jukwani. Karibu mwanasheria. Haya, karibu. Amependeza mwanasheria nyumbani leo. Haya.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Tumeamka vizuri eh?
Ndiyo.
Haya, TDC Global oye!
Oye!
TDC Global oye!
Oye!
Ndugu zangu wa TDC Global, leo nimepewa kazi ndogo tu, nayo ni ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka, lakini naomba nianze tu kwa kusema kwamba nashukuru uongozi uliokuwepo kwa maandalizi mazuri ambao umeweza kuandaa mkutano huu kwa muda wa siku mbili. Jana sote ni mashuhuda, tulikuwepo, tulisikia namna viongozi mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wakitueleza mambo muhimu ambayo naamini sote tumeweza kupata ufafanuzi mzuri wa masuala tofauti kuhusiana na ardhi, immigration, utalii, fursa ambazo zipo kupitia mabenki, kupitia taasisi za bima, lakini na taasisi nyingine mbalimbali ambazo TDC imeweza kuzialika, zikiwemo taasisi za masuala ya nyumba pamoja na mengineyo.
Pia ya benki.
Kwa hiyo mimi kwa dhati kabisa nataka niwapongeze pia nyinyi washiriki ambao mmeweza kuacha majukumu yenu mbalimbali ya kitaifa, lakini mkaona upo muhimu wa kujumuika kwa pamoja ili kuweza kuzungumzia masuala yenu, masuala ya diaspora, na kama tunavyojua kwamba diaspora ana mchango mkubwa katika masuala mbalimbali ya kiuchumi na ya kijamii katika taifa. Kwa hiyo kwa kusema hayo, naomba ninukuu page moja ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba taifa, ambayo alisema tarehe 1 mwezi wa 5 95. Alisema hakuna umaskini mbaya kama umaskini wa mawazo, ni umaskini mbaya sana. Ukichukua tafsiri ya hii, ndiyo sasa tunaona kwamba yale ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa akiyahubiri ndiyo sisi sasa tumeamua kuyaishi. Umaskini mbaya ni umaskini wa kutokuwa na mawazo, lakini sisi leo hapa tumejumuika kwa pamoja, tumekuwa na mawazo chanya kwa pamoja, tunaangalia ni namna gani taifa letu tutaweza kulisongesha mbele. Kwa hiyo mimi naweza kusema rasmi kwamba ule umaskini sasa umeondoka, maana sote tumekuwa tuna mawazo mazuri ya kujenga taifa letu. Lakini ninyi diaspora Kitu very unique na kitu tunakiita exposure. Mmekwenda huko, mmeona, mumeishi, basi ni vyema kila mnaporudi nyumbani Tanzania, yale ambayo mmeyaona mumeyaishi mazuri, muyachukue muje nayo huko.
Hiyo niachia
Yale ambayo tunaona hayako katika tamaduni zetu, mila na silka, tutayaacha kule kule, lakini yale ambayo tunaona yataweza kujenga uchumi, yataweza kusaidia jamii, basi ni vyema tukarudi nayo ili tukaweza tukafanyia kazi.
niachia. Mjumbe wapi? Huyo
Lakini kwa upande mwingine niseme kwamba leo tuna uchaguzi.
vipi mguu wako hapana?
Ni matumaini yangu ni kwamba uchaguzi huu utakuwa ni uchaguzi mzuri kabisa. Sijajua nani atakuwa msimamizi, lakini naamini kwamba msimamizi wa uchaguzi atasimamia uchaguzi huu ambao utakuwa ni wa haki na huru, utakuwa ni uchaguzi wa open.
Yupo, sijamtambulisha.
Lakini ndugu zangu, Waswahili tunasema chenda chema huvishwa pete, si ndio? Nadhani nikisema hivyo inaeleweka, nisiambiwe napiga kampeni, lakini chenda chema huvishwa pete, kwa maana ikiwa mtu ametenda vizuri au watu wametenda vizuri, kuna dhambi gani kumrejesha tena? Eti jamani, eh? Lakini vile vile uchaguzi ni haki ya mtu, anaweza akapiga anapopapenda. Tukiona kuna haja ya kufanya mabadiliko, tunafanya mabadiliko, lakini tukiona kuna haja ya kuendelea na mazuri ambayo yamekuwa yakiendelea, tunaendelea nayo, kwa sababu mimi uongozi huu naujua tokea 2018. Bwana, siwapigii kampeni, nasema hali ilivyo. Uongozi huu naujua tokea 2018 na tumeshirikiana kwa mambo mengi. Tumeshirikiana katika kutoa maoni ya kutunga sera ya diaspora kule Zanzibar pamoja na sheria. Walileta maoni yenu, sisi kama serikali tukayapokea na tukayaingiza katika sera pamoja na katika sheria ya diaspora. Kwa hiyo leo tunapozungumzia sera na sheria ya diaspora, ni ya kwenu nyinyi, si ya kwetu sisi. Yale ni mapendekezo yenu nyinyi, nyinyi ndio mliopendekeza. Tunapokuja kuzungumzia hadhi maalumu, vile vile ni mchakato ambao tumechukua mapendekezo ya kwenu nyinyi, si ya kwetu. Kupitia viongozi wenu mlileta maoni, serikali ikayachukua ikayafanyia kazi, na karibuni tu mambo yatakuwa ni mazuri. Lakini baada ya kusema hayo, naomba nimalizie kwa kusema kwamba nawatakia ushiriki mzuri wa mkutano mkuu, lakini vile vile kwa wale ambao watakaokuwa wanarudi majumbani, basi nawatakia safari njema. Kule kwa Kiswedish kusema kwa heri tunasema haido. Kwa Kichina tunasema zaijian. Na uzuri naongea karibu ya lugha 4 5. Lakini nadhani hizo mbili zinatosha. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, mubarikiwe nyote.